Rubaba TV.
Watu wengi wanafahamu kwamba YouTube inalipa, ni kweli na sio uongo. Na kila mtu sasa hivi anatamani kuwa YouTuber kwa sababu anajua kwamba YouTube kuna namna ambayo unalipwa pesa. Lakini ni wachache sana ambao wanafahamu YouTube inalipaje. Sababu tunafahamu YouTube inalipa, lakini hatufahamu YouTube inalipaje. Je, ni njia gani ambayo unapata hiyo pesa yako baada ya kulipwa, na ni namna gani ambayo inakufikia? Watu wengi wanaweza kuwa na maswali mengi na haujui majibu yake. Na wengine labda wamekuwa wakitamani kuanzisha YouTube lakini wana wasiwasi, labda wanaweza wakafikia ukubwa na wakashindwa labda kutimiza vigezo vya kulipwa. Sasa nakuhakikishia ni kweli YouTube inalipa, na wanapolipa ina maana wanalipa, kiwango chao cha kulipa ni kuanzia $100, na maana hawalipi chini ya hapo. Kwa hiyo kila mwezi ukiwa na uwezo wa kupata views wa kutosha wakakuletea $100, basi kila mwezi tarehe 21 utakuwa unalipwa hiyo pesa. Sasa katika video ya leo nataka nikuoneshe ni njia gani ambayo inatumika hadi pesa inakufikia wewe YouTuber na kuweza kuitoa hadi kuweza kuitumia, kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni swala la watu wengi na watu wengi hawafahamu ni namna gani ambavyo inalipwa. Cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia tazama video kujifunza na kutazama video niliyokuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukishatimiza vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube, basi utaingizwa katika program ya malipo au partnership program na YouTube kwa ajili ya kuweza kuanza kulipwa. Sasa mtu unaweza kuwa unajiuliza, mtu unalipwaje? Ili YouTube waweze kukulipa ni lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa AdSense. Lazima uwe na account ya AdSense ambayo hiyo account ya AdSense ndio inakuwa katikati pale kati ya YouTube lakini pia na benki ambayo unatumia. Kwa hiyo katika hiyo account utaweza kujaza taarifa zako, lakini pia baada ya kudhibitisha, basi unapokuwa umefikia wakati wa kulipwa automatically hela itaingia kwenye account yako. Kwa mfano sasa ngoja nikuoneshe hiyo AdSense ni kitu gani. Mfano hapa tuingie Google. Kidogo network inasumbua, lakini ngoja tufanye na mimi kitu kitakuwa vizuri. Google. Nataka nikuoneshe kabisa kuanzia mwanzo ili usije ukawa surprise ukaona nimefikaje huko. Nataka tuanze kabisa namna ya kuweza kuitafuta. Kwa mfano sasa ukiingia hapa kwenye Google, hii ndio Google kama kawaida, uta search hapo, utaandika Google AdSense. Na kama unavyoona Google AdSense itafunguka, na kama ikishafunguka, kwa hiyo lazima uwe na hii account ya Google AdSense ili hii ndio account ambayo malipo yako yanapitia sasa kuweza kuingia katika benki yako. Sasa kama hujawahi kuanza basi utabonyeza get started, lakini kama tayari umeshakuwa na hiyo account utabonyeza sign in. Kwa kuwa mimi tayari nina account, basi naweza nika sign in hapa ili niweze kuonesha. Na sasa katika hii program na katika hii account ya Google AdSense, hapa ndio taarifa zako zote za malipo ndio zitakapokuwa. Sio YouTube tu, malipo yote kama una blog au una nini, yote yatakuwa yatapitia kupitia kwenye Google AdSense. Na sasa kwenye Google AdSense, ili uweze kwa mfano ngoja nikuoneshe sasa jinsi ambavyo tunalipwa na YouTube. Kwa mfano ukiingia hapa kwenye payment info, na kuna account mbili. Lakini sasa mimi nataka niongee tu kwa upande wa YouTube. Kwa mfano ukiingia hapa kwenye YouTube, sasa kwenye hii account, kwa haraka haraka ngoja nikuelezee kwamba kwenye hii account ndipo ambapo utatakiwa kusajili majina yako au utatakiwa kusajili uweka namba yako ya bank na taarifa zingine za kimiamala. Kwa hiyo Endapo utafikia wakati wa kulipwa au utakapokuwa umefikia dola 100, basi automatically kila tarehe 21 itaingia kwenye akaunti yako ya benki baada ya kuzijaza hizo taarifa humu na tayari Google akisha verify. Lakini ili kufuatilia malipo yako na kuangalia transaction zote zilizofanyika ni lazima uaccess hii account. Kwa mfano ukiangalia hapa inakuonesha kwa mwezi huu, hii ndio hela ambayo tumetengeneza, lakini wanaendelea kulipa, I mean hela itaendelea kuingia mpaka tarehe 21 ndio ambayo ndio siku ambayo unaweza kulipwa. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna taarifa zingine, ukiingia hapa kuna majina kama nilivyokuambia, kuna majina na kuna akaunti za benki na kuna taarifa zingine. Kwa hiyo ili uweze kulipwa lazima uwe na hii account ya AdSense, ambayo katika account ya AdSense ndipo ambapo utasajili taarifa zako zote, na baada ya kufikisha vigezo basi moja kwa moja utaanza kulipwa kupitia kwenye hii account. Ni hicho tu ambacho nitaka nikuoneshe. Tutaongelea vitu kadha wa kadha, na kama una swali lolote basi kwenye comment hapo unaweza ukabonyeza, I mean ukaweza kutuuliza chochote, na sisi wakati mzuri na sahihi tutakujibu. Lakini pia tutaendelea kuelezana na kupeana maarifa mbalimbali kuhusiana na YouTube, lakini na mambo mengine na namna gani ambayo unaweza ukatengenezea pesa kupitia mtandao. Ni hicho tu ambacho nitaka nikuoneshe kwamba ili uweze kulipwa na YouTube ni lazima uwe na benki account, lakini pia ni lazima uwe na hii account ambayo inaitwa AdSense, ambapo katika hii account ya AdSense ndipo ambapo utajaza taarifa zako ikiwemo taarifa za kibenki, na endapo utafikia vigezo na kila mwezi ukiwa umefikia hiyo pesa ya kiasi cha dola 100 basi utaanza kulipwa, na endapo hujafikia basi hiyo hela itakuwa transferred kwa mwezi mwingine, na utakapofikisha basi utaweza kulipwa kwenye account yako. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia kujifunza zaidi. Asante.